Karibuni tena wapenzi watazamaji katika kipindi kingine cha Kwa Maslahi ya Taifa. Naitwa Pascal Mayalla, karibuni. Kwa Maslahi ya Taifa ni kipindi ambacho kinaangazia jambo lolote la kisiasa, kiuchumi na kijamii lenye maslahi makubwa kwa taifa letu. Uchaguzi wa serikali za mitaa ni jambo lenye maslahi makubwa sana kwa taifa la Tanzania. Niko hapa katika ukumbi huu wa Mlimani City ambao kuwaletea mkutano wa wadau wa sekta ya habari kuelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Mgeni rasmi kwenye kongamano hili ni Waziri wa Habari na Utamaduni, Mheshimiwa Jerry Silaa. Karibuni.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naomba niwakaribishe na kabla ya kuanza shughuli yetu, naomba nimkaribishe msemaji mkuu wa serikali ndugu Tobias Makoba ili aweze kufanya utambulisho rasmi na ratiba kuendelea. Karibu ndugu Makoba.
Lakini niseme moja au mawili. Cha kwanza, lengo lako, nia yako, dhamira yako ya kutaka mazingira ya wanahabari katika utendaji kazi na vyombo vinavyohusika kuwasimamia wanahabari ndiyo imetukutanisha hapa, na naamini leo itakuwa ni moja ya siku za kihistoria katika tasnia ya habari katika kuboresha utendaji kazi wa pande hizi mbili. Kwa hiyo tupo hapa kutimiza lengo hilo kama ulivyoagiza. La pili, Mheshimiwa Waziri, niseme ni washukuru wadau wote, kuwapata makamanda hawa wote wakaacha mikoa yao ya kiutendaji, kuwapata wahariri wakaacha vyombo vyao, kuwapata waandishi na viongozi wa vyama wakaacha shughuli zao ndani ya muda mfupi ambao tumeandaa kikao hiki, wamekupa heshima kubwa sana, na sisi tunawashukuru sana kwa kuwepo hapa. Kwa hiyo sisi ambao tulikuwa sehemu ya kamati ya maandalizi tunasema mmetuheshimisha, na naomba leo hii tuitendee haki sisi wote tuweze kutimiza malengo ambayo yametuleta. La mwisho, Mheshimiwa Waziri, ukumbi huu una historia kwenye tasnia ya habari. Mwezi wa 6 mwaka huu katika ukumbi huu kidogo tu umekatishwa hapa, lakini ulikuwa umeextend. Mheshimiwa Rais alisimama kwenye hii podium, na wewe ni shuhuda. Alitoa maono yake ya namna gani sekta ya habari angependa kuona inafanya kazi. Na nirejee sentensi moja au mbili. Ya kwanza, Mheshimiwa Rais alitamka hapa, yeye haamini kwenye monopoly of ideas, kwa maneno yake mwenyewe, nadhani mtakumbuka. Na sio kwamba serikali ndio inahodhi ukweli wa habari. Sisi tuko hapa, Mheshimiwa Waziri, kama ulivyoagiza, tutafsiri maono yale kwenye ngazi ya utendaji kazi. Na kama ulivyoagiza, tumewaita ndugu zetu, tumekuomba, umeridhia, tuweze kufanya jukumu hilo, kutafsiri namna gani yeye angetamani kuona hilo linafanyika. Lakini pili ni ile alilolisema, uhuru ambao una mipaka. Tufanye kazi kwa uhuru, lakini tuweke mipaka. Mipaka yenyewe akaidadavua hapa. Kwanza uzalendo, lakini pili chochote tutakachofanya Tanzania kwanza. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, kama ulivyoagiza, leo tunaenda kuandika historia nyingine katika ukumbi huu, kudadavua na kuendeleza maono ya Mheshimiwa Rais kwa namna gani sekta hii inaweza kutusaidia. Tumetumia neno uchaguzi, wadau wa sekta ya habari wakati wa uchaguzi, lakini lengo ni pana zaidi ya uchaguzi, kwa sababu chaguzi zitapita, Tanzania itabaki. Ni namna gani tunaweza tukahakikisha tasnia hii inakuwa msaada kwa taifa letu. Mheshimiwa Waziri, kwa maneno hayo machache basi sasa naomba nimkaribishe Katibu Mkuu aweze kukaribisha kwa ajili ya hotuba yako. Lakini kabla ya hivyo, Katibu Mkuu aliniagiza, msemaji mkuu amekuja. Ndio, Dr. Jabiri, asante. Katibu Mkuu aliniagiza kwenye salamu zangu nimkaribishe mwenyekiti mteule wa bodi ya ithibati aweze kusalimia, alafu tuendelee na ratiba. Mzee Tido, karibu sana.
Mheshimiwa Waziri, itifaki imezingatiwa. Waheshimiwa viongozi wa wizara na waandishi wa habari wenzangu, habari za siku nyingi. Kwa kweli mimi ningependa kuchukua nafasi hii kwanza kumshukuru sana Mheshimiwa Waziri katika Juhudi kubwa ambazo waandishi wa habari nchini Tanzania wamekuwa wakisubiri kwa muda mrefu, kutafuta njia stahiki itakayotuwezesha waandishi wa habari kuweza kutekeleza wajibu wetu kwa kuzingatia uweledi na kila kinachostahili katika uandishi bora wa waandishi wa habari nchini kwetu kwa manufaa ya nchi yetu. Kuundwa kwa bodi hii bila shaka ni mwanzo mzuri, na mimi nafurahi kuwa mtekelezaji wa mwanzo kama mwenyekiti wa bodi, na ningependa kuchukua nafasi hii kuhakikishia waandishi wa habari wenzangu kwamba kama tulivyofanya huko nyuma na katika maeneo mengine mengi ambayo nimepitia, ningependa kufanya kazi kwa ushirikiano kwa nia njema kabisa ya kufanikisha kile ambacho sisi waandishi wa habari na serikali yetu kwa ujumla tutakuwa tunataka kuitekeleza. Nitachukua nafasi hii kuhakikisha ya kwamba tunafanya kazi kwa umoja na kila sehemu ya uandishi wa habari. Na nashukuru sana Mheshimiwa Waziri kwa timu nzuri ya waandishi wote ambao wameweza kuchagua katika timu ile, ambao nina uhakika kwamba wote ni waelewa, wana experience kubwa, na bila shaka wataweza kutekeleza yale ambayo lengo na nia iliyowekwa itaweza kutekelezwa kwa wajibu wake. Nisingependa kuzungumza mengi kwa leo kwa sababu kwa kweli bado sijapata nafasi nzuri ya kuketi na Mheshimiwa Waziri na wengine wote ili kuweza kujua hasa ni sehemu zipi ambazo tutaweza kuanzia kazi yetu. Kubwa ni kwamba hivi sasa tumeweza kupewa nafasi na hatimaye kikosi kizima kimetangazwa, na matarajio yetu ni kwamba tutaweza kufanikisha azma yetu nzima ya kufanikisha na kurejesha heshima ya uandishi wa habari nchini kwetu. Asanteni sana.
Asante sana ndugu Tido Mhando, mwandishi wa habari mkongwe na mwenyekiti wa Bodi ya Ithibati Tanzania. Naomba Mheshimiwa Waziri na ndugu washiriki, itifaki imezingatiwa. Kwa heshima naomba nimkaribishe Mkurugenzi Mkuu wa Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania ili aweze kutoa salamu kwenye mkutano wetu. Karibu Dr. Jabir.
Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, na mimi niungane na waliotangulia kusema kuitambua itifaki ya utambulisho iliyofanyika mwanzo, in the interest of time. Habari za asubuhi. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwanza kabisa chukue fursa hii, nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetujalia uhai na kutupa nafasi ya kukutana leo ili kufanya maandalizi muhimu haya ya kuelekea chaguzi zetu kama ilivyotangulia kuzungumzwa hapo awali, pamoja na shughuli nyingine muhimu zinazoendelea nchini kwetu. Vyombo vya utangazaji vina nafasi kubwa sana kwenye jamii ya kufahamisha umma mwenendo mzima wa shughuli zote za serikali za nchi, hususa kwa sasa kwa uchaguzi, ili wananchi wawe na taarifa muhimu zinazowezesha kutumia haki yao ya msingi kuchagua viongozi wanaowataka. Nafasi ya vyombo vya habari inaanza kwenye uhamasishaji wananchi kujiandikisha, kupiga kura, kuwafahamisha mwenendo mzima wa kampeni, kufahamisha hali halisi ya siku ya kupiga kura na pia kuwafahamisha wananchi matokeo ya uchaguzi wa viongozi waliochagua. Ili kuhakikisha kuwa vyombo vya utangazaji vinatenda haki kipindi cha uchaguzi, wizara yetu iliandaa kanuni za huduma za utangazaji, yani maudhui, kanuni inayojulikana kama utangazaji wa uchaguzi wa vyama vya siasa 2020. Lengo la kanuni hizi ni kusimamisha, kuhakikisha weledi na uzingatiaji wa maadili ya utangazaji kipindi chote cha uchaguzi na kuhakikisha kuwa vyombo vya utangazaji haviegemei upande wowote. Moja ya maada, Mheshimiwa, kwenye mkutano huu ni kutoa elimu kuhusu kanuni hizi Na ni mategemeo yetu kuwa tutapata fursa ya kuuliza maswali ili tuwe na uelewa mkubwa na kutimiza kanuni hizi ipasavyo. Mheshimiwa Waziri, pamoja na wote tuliojumuika hapa na mimi niungane na wengine, nimeambiwa tu nitoe salamu hapa kuwatakia mkutano mwema ili tuweze kufikia malengo tuliyojiwekea. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Asante sana Dr. Jabir. Naomba wote kwa pamoja tumpigie makofi. Asante sana kwa salamu zako fupi. Naomba sasa kwa heshima na taadhima nimkaribishe Katibu Mkuu ili aweze kumkaribisha Mheshimiwa Waziri kutufungulia mkutano wetu rasmi. Karibu Mheshimiwa Katibu Mkuu.
Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Jerry William Silaa ambaye ni mbunge, ambaye ni waziri wetu wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, kwa ridhaa yako naomba nitambue wa kila mmoja wetu kama tulivyotambulishwa hapo awali. Mheshimiwa Waziri, kwanza niombe nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema na kutuwezesha sote hapa kukutana leo hii kwa lengo la kujadili masuala mbalimbali ya kihabari kwa mustakabali wa taifa letu. Mheshimiwa Waziri, kwa kipekee pia naomba nitumie nafasi hii kukushukuru wewe binafsi kwa kutenga muda wako na kuja kujadiliana kwa pamoja na wadau wa sekta ya habari maswali mbalimbali yanayohusu ustawi wa sekta ya habari. Pia nitumie nafasi hii kuwakaribisha wadau wote kwenye mkutano huu ambao umejumuisha zaidi ya wadau 200 kutoka serikalini, taasisi za kihabari, waandishi wa habari pamoja na vyombo vyao. Karibuni sana. Mheshimiwa Waziri, wizara unayoongoza imepewa jukumu la kusimamia vyombo vya habari na waandishi wa habari, na jukumu kubwa ni kuhakikisha wananchi wanapatiwa taarifa zote muhimu kuhusu masuala ya kiuchumi, kijamii, kisiasa kwa usahihi na kwa wakati na kwa uhuru unaozingatia sheria, kanuni, taratibu pamoja na weledi. Mheshimiwa Waziri, kwa kuzingatia hilo, wizara imeendelea kwa kushirikiana na wadau muhimu wa sekta ya habari na kuweza kutekeleza masuala muhimu kama yafuatavyo. Moja, wizara imeweza kufanya maboresho ya sheria ya huduma za habari pamoja na kutunga kanuni za sheria hiyo. Mheshimiwa Waziri, pia wizara imeweza kuanzisha bodi ya ithibati ambayo sote tumemwona mwenyekiti wa bodi hiyo Bwana Tido Mhando ni mwenyekiti wa mwanzo. Kwa hiyo tunategemea kwenye bodi hii itafanya wajibu wake ya kupata ile professionalism kwenye tasnia hii ya habari. Mheshimiwa Waziri, jambo la tatu ni tumeweza kuanza kwa mchakato wa kufanya marejeo ya sera ya utangazaji, na jambo la nne tumeweza kukamilisha tathmini ya hali ya uchumi wa vyombo vya habari. Mheshimiwa Waziri, mkutano huu wa leo una lengo la kujadiliana masuala mbalimbali yanayohusu namna bora ya kutekeleza majukumu kwa wanahabari, wajibu wa serikali na wajibu wa wanahabari na vyombo vya habari kuhusu namna bora ya kutoa taarifa sahihi na kwa wakati bila kuleta mkanganyiko kwa wananchi. Mheshimiwa Waziri, katika kuendelea kujenga mahusiano mazuri kati ya serikali na wadau wa habari, mada mbalimbali zitawasilishwa katika mkutano huu. Mada hizo ni pamoja na mwongozo wa uandishi na habari za uchaguzi, wajibu Wa waandishi wa habari na polisi katika kulinda usalama wa waandishi wa habari na wananchi wakati wa uchaguzi. Uzoefu wa waandishi wa habari katika kuripoti matukio ya uchaguzi yaliyopita, mafanikio na changamoto. Na mada ya mwisho ni matarajio ya serikali kwa sekta ya habari katika kuripoti matukio ya uchaguzi wa serikali za mitaa za mwaka 2024 na uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani mwaka 2025. Mheshimiwa Waziri, wadau wote watapata fursa ya kubadilishana mawazo, kufafanua changamoto zinazowakabili kwenye sekta hii ya habari hasa wakati wa uchaguzi na kutafuta suluhisho la pamoja kwa ajili ya kuimarisha mchango wa sekta ya habari katika maendeleo ya taifa letu na kutoka na maazimio mwisho wa mkutano huu. Mheshimiwa Waziri, baada ya kusema maneno hayo machache ya utangulizi, basi kwa heshima na taadhima ninaomba nikukaribishe ili uweze kuzungumza na wadau huu wa habari na uweze kufungua mkutano huu. Karibu sana Mheshimiwa Waziri.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu washiriki, awali ya yote napenda kutumia fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia wote afya njema na kuwezesha kukutana leo katika mkutano huu muhimu unaokutanisha wadau muhimu wa sekta ya habari. Lakini nitumie fursa hii vile vile kuungana na Mheshimiwa Rais kutoa pole kwa wale wote waliopoteza maisha kwenye ajali ya jengo la Kariakoo na kuwaombea nafuu ya haraka majeruhi wote na kuendelea kuwatia moyo na kuwatakia heri vikosi vyote na watendaji na viongozi wa serikali wanaoendelea na zoezi la uokozi. Pia nitumie fursa hii kuwapongeza kamati ya maandalizi kwa utaratibu mzuri wa mkutano huu. Hongereni sana. Ndugu washiriki, sekta ya habari ni mdau muhimu wa maendeleo na ustawi wa masuala ya kiuchumi, kijamii, kiusalama na ni nguzo muhimu katika masuala ya utawala bora. Hivyo nitumie hadhara hii kuwajulisha wanahabari kuwa serikali kwa kupitia Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari inatambua mchango wenu, kwani mmeweza kuisemea serikali kuhusu miradi mbalimbali ya kimkakati inayotekelezwa na mmeweza kusema maneno ambayo serikali inapaswa kuboresha, na kwa hili nawapongeza sana. Ndugu washiriki, napenda niwahakikishie kuwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anatambua umuhimu wa vyombo vya habari Tanzania na ameendelea kuuenzi. Mtakumbuka hili aliliweka wazi katika kipindi cha wiki mbili tu baada ya kuingia madarakani, ambapo tarehe 6 Aprili mwaka 2021 alitoa maelekezo ya kuvifungulia vyombo vya habari vilivyokuwa vimefungiwa na pia kuvirejeshea leseni vyombo vya habari ambavyo vilikuwa vimemaliza adhabu zao ili viendelee na majukumu yake. Mheshimiwa Rais ameendelea kutoa maelekezo na tarehe 26 Julai mwaka 2024 wakati akiniapisha Ikulu Dar es Salaam alinielekeza niendelee kusimamia uhuru wa vyombo vya habari. Ndugu washiriki, serikali imeendelea kuboresha sekta ya habari. Kama mnavyofahamu, sekta hii ni mtambuka inayosimamiwa na sera, sheria na kanuni pamoja na miongozo mbalimbali. Na katika uandaaji wa hizi sheria, marekebisho yake na kanuni zote, mmeshiriki kikamilifu kwa pamoja, ambapo kupitia marekebisho hayo na utungwaji wa kanuni hizo kunawezesha wanahabari kufurahia haki yao ya uhuru wa maoni, haki ya kupata habari na uhuru katika kazi zao za uhariri bila kuwa na woga wa adhabu za kijinai. Ndugu washiriki, Mtakumbuka marekebisho ya sheria ya huduma za habari sura ya 229 ya mwaka 2023 yameanzisha bodi ya ithibati. Kwa kutekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Rais, tarehe 18 Septemba mwaka 2024 niliteua wajumbe wa bodi husika, ikiwa ndiyo bodi yangu ya kwanza kuiteua toka nilipoteuliwa kuwa waziri wa wizara hii. Nimemteua mwanahabari nguli Tido Mhando kuwa mwenyekiti wa bodi hii ambaye ana uzoefu mkubwa wa sekta ya habari ndani na nje ya nchi, nikiamini atatusaidia kuchagiza sekta hii kwa mujibu wa sheria. Uzinduzi rasmi wa bodi hii muhimu utafanyika mapema mwezi Disemba, na hii itatufungulia njia ya safari ya kuanzisha Baraza Huru la Habari na pia mfuko wa mafunzo kwa wanahabari na tathmini ya hali ya uchumi kwa vyombo vya habari. Pia nipende kuwafahamisha kuwa wizara imeendelea kuratibu uanzishaji wa mchakato wa marekebisho ya sera ya habari. Haya yote ni baadhi ya masuala ya msingi yanayokwenda kuboresha sekta ya habari nchini. Hivyo niwaalike kujiandaa kutoa maoni, kwani sera hii ni yetu sisi sote. Ndugu washiriki, moja ya majukumu ya vyombo vya habari na wanahabari ni kuhakikisha kuwa wananchi wanapata habari sahihi kwa wakati, lakini pia wanahabari na vyombo vya habari wanakuwa huru kwa mujibu wa sheria. Historia inatukumbusha kwamba tasnia ya habari imekuwa na mchango mkubwa katika maendeleo ya nchi yetu kabla na baada ya uhuru, ambapo vyombo vya habari vilitumika katika kuhamasisha kushiriki harakati za kudai uhuru na hata baada ya uhuru. Mwasisi wa taifa hili, hayati Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, alitumia vyombo vya habari katika kuwaunganisha Watanzania na kuleta umoja wa kitaifa, ambapo mpaka leo hii Tanzania imekuwa mfano duniani kwa namna ambavyo tumeungana, kushikamana na kuendelea kuimarisha umoja wa kitaifa. Yote haya yamewezekana kutokana na mchango wa vyombo vya habari. Mimi binafsi niwathibitishie, niko karibu nanyi, sisi ni familia moja na milango yangu ipo wazi. Karibuni tuijenge sekta yetu. Nimeelezwa kuwa katika mkutano huu mada mbalimbali zitawasilishwa. Mada hizo ni pamoja na mwongozo wa uandishi wa habari za uchaguzi, wajibu wa waandishi wa habari na jeshi la polisi katika kulinda usalama wa waandishi wa habari na wananchi katika uchaguzi, uzoefu wa waandishi wa habari katika kuripoti matukio ya uchaguzi yaliyopita, mafanikio na changamoto, na matarajio ya serikali kwa sekta ya habari katika kuripoti matukio ya uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka 2024 na uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani wa mwaka 2025. Kwa umuhimu wake, na mimi kama waziri mwenye dhamana, baada ya ufunguzi nitashiriki mkutano huu tangu mwanzo mpaka mwisho wa mkutano. Ndugu washiriki, naomba niwapongeze waandaaji wa mkutano huu kwa kuandaa mada hizi ambazo zimekuja katika wakati mwafaka ambapo tunakwenda kuanza kampeni za uchaguzi wa serikali za mitaa, lakini pia mwakani tutakuwa na uchaguzi mkuu ambapo kupitia majadiliano tutapata ufumbuzi au mapendekezo ya hatua za kuchukua katika kuboresha masuala mbalimbali. Ndugu washiriki, waandishi wa habari ni nyenzo muhimu sana ya utoaji wa taarifa kwa wananchi, hasa kipindi hiki cha kampeni za uchaguzi wa serikali za mitaa. Nitoe rai kwa waandishi wa habari kutekeleza majukumu yenu kwa kufuata sheria, kanuni maadili na misingi ya uandishi wa habari. Nchi yetu ina vyombo vingi vya habari, vile vya magazeti ya kuchapisha, vyombo vya habari vya mtandao, television na radio. Mpaka sasa Tanzania ina jumla ya magazeti 179, majarida mbalimbali 174, vituo vya redio 247, vyombo vya habari kwa njia ya mtandao yani online media kwa ujumla 355 na vituo vya television 68. Hii inafanya jumla ya vyombo vya habari vilivyosajiliwa nchini kufikia takriban 1023. Haya ni mafanikio makubwa, na sisi tuliokaa kwenye tasnia hii ya siasa kwa muda mrefu, zamani hatukufika huku. Zamani ukikutana tu na Stella wa Daleo pale, habari kesho imefika nchi nzima. Leo 1023 kwa namna yoyote, pamoja na huku kwenye ukumbi huu ziko sura nyingi ambazo tunafahamiana, wale wa zamani kina Jesse Kwayu na wengine, lakini zipo sura nyingi ngeni ambazo inawezekana kabisa hawa 1023 kama wizara katika kipindi tunachopata nafasi ya kuhudumu tusipate nafasi ya kuwafikia wote, lakini tuna wajibu wa kujitahidi kwa kadri ya uwezo kuwafikia wote. Ndugu washiriki, ni dhamira yangu ya dhati kuhakikisha tunafanya mageuzi kwenye sekta hii muhimu ya habari, na tumeanza na kazi za kisera na kisheria. Kama nilivyoeleza hapo juu, tuna jumla ya vyombo vya habari 1023, lakini nimedhamiria kuwafikia wadau wote kwa kuanza na makundi na baadaye kutembelea chombo kimoja kimoja cha habari kwa lengo la kuwasikiliza, kubadilishana mawazo na uzoefu ili sekta yetu iwe bora zaidi na yenye mchango mkubwa kwa taifa. Nipende kuwafahamisha tu kwamba tarehe 21 mwezi huu, siku ya Alhamis, saa 4 asubuhi nitakutana na Umoja wa Haki ya Kupata Taarifa, yani CORI, ambapo ndani yake kuna takriban taasisi 16 za kihabari zikiwemo MCT, TEF, TAMWA, MISA Tanzania, THRDC, Sikika, Policy Forum, LHRC, Jamii Forums, UTPC, OJADACT, TCID, Tadio, MOAT, Twaweza na TLS. Na baadaye nitaendelea kukutana na taasisi moja moja kama nilivyoelekeza hapo awali na chombo kimoja kimoja. Inaweza nisimalize vyote 1023, lakini taasisi zao zitawawakilisha. Ndugu washiriki, kwa haya machache naomba sasa nitamke rasmi kwamba mkutano wa wadau wa sekta ya habari kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 sasa umefunguliwa rasmi. Asanteni sana kwa kunisikiliza, na sasa kwa ruhusa ya waandaaji mniruhusu niungane nanyi kama mshiriki wa kikao hiki. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni sana.
Na kufikia hapa tumefikia mwisho wa kipindi hiki cha Kwa Maslahi ya Taifa kwa siku hii ya leo, ambako leo tumejikita kwenye mchango na wajibu wa vyombo vya habari kuelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa niaba ya producer wa kipindi hiki, editor na cameraman Emmanuel Mwingira, msaidizi wangu maalum Nelly Matei, naitwa Pascal Mayalla. Asanteni na kwaherini.